Mwaka 1776 kulianzishwa dhehebu la Illuminati ndani ya Freemasonry, sambamba na kutolewa kwa tamko la uhuru pamoja na mapinduzi ya Amerika. Miaka 13 baadaye, yani mwaka 1789, yakatokea mapinduzi ya Ufaransa ambayo ni kazi ya wajenzi huru. Miaka mingine 13 baadaye, yani hapa namaanisha mwaka 1802, kukatambuliwa kwa jiji la Washington DC kama ni mji mkuu wa Marekani. Miaka mingine 13 baadaye, yani mwaka 1815, mkutano wa Vienna ukakomesha zama za Napoleon. Miaka mingine 13 baadaye, yani mwaka 1828, ukapatikana uhuru wa Belgium huko Holanzi na kuandaliwa kwa eneo la The Hague ambalo baadaye yalikuwa ni mahakama ya Umoja wa Mataifa. Miaka 13 mengine baadaye, yani mwaka 1843, Charles Dickens alichapa kadi ya kwanza ya Christmas, na hadi leo utamaduni huo unaendelea kila inapokaribia Disemba 25 ya kila mwaka. Asili ya sikukuu ya Christmas ni zao la Babeli ya kale. Walisherehekea kuzaliwa kwa mungu wao Tamuz. Miaka mingine 13 baadaye, yani hapa namaanisha mwaka 1853 hadi mwaka 1856, vita ya Urusi dhidi ya Ufaransa, Uingereza na Uturuki katika kugombea maeneo matakatifu huko Yerusalem ilipamba moto kweli kweli. Miaka mingine 13 baadaye, yani mwaka 1867, sheria ya Uingereza na Marekani ikaunganisha Canada. Alaska ikauzwa kwa Marekani. Vyama vya siri vya Rosicrucian vikaanzishwa huko Uingereza. Miaka mingine 13 baadaye, yani mwaka 1880, Ulaya ikaanza mipango ya kuitawala Afrika. Scramble and Partition of Africa. Miaka mingine 13 baadaye, yani mwaka 1893, Bunge la Madhehebu Ulimwenguni, yani World Religions Parliament, ndipo lilipoanzishwa. Hiki pia ni chombo muhimu cha wajenzi huru katika kupambana dhidi ya dini ya kweli na kuunganisha dini zote. Miaka mingine 13 baadaye, yani mwaka 1906, zuio la kuanzishwa kwa Federal Reserve na NEA ikaanzishwa, yani National Education Association. Hiki ni chombo cha wajenzi huru pia ambacho kinajihusisha na mitaala ya elimu kwa kutumia taasisi ya UNESCO. Miaka 13 mengine baadaye, yani mwaka 1919, mwisho wa vita kuu ya kwanza ya dunia, mkutano wa Paris ukaweka mipango ya kuanzishwa kwa Council of Foreign Relations. Hii ni taasisi nyingine ya wajenzi huru. Mwaka huo huo chama cha wafanyakazi cha Nazi huko Ujerumani kikaanzishwa. Miaka mingine 13 baadaye, yani mwaka 1932, mkutano wa Zionist ukaanzishwa kwa Wayahudi kwa ajili ya kupambana na Palestina. Miaka mingine 13 baadaye, yani mwaka 1945, bomu la atomic likadondoshwa. Mwisho wa vita kuu ya pili ya dunia na Umoja wa Mataifa UN ukaanzishwa. Hii ina maana kwamba nabii wa dini ya wajenzi huru Dr. Adam Weishaupt alipanga kalenda ya matukio haya kuanzia mwaka 1776 alipoanzisha dhehebu la Illuminati na kuweka misingi ya dini ya wajenzi huru nchini Marekani, na ndiyo mwaka ambao Marekani ilipata uhuru wake. Ilipangwa kwamba baada ya miaka 169, yani hesabu ya 13 mara 13, kungezaliwa taasisi ya kidunia ambayo itasaidia harakati za kuanzishwa kwa dini na serikali moja ya dunia. Bila kukosea, mwaka 1945 kukaanzishwa UN. Nembo inayowakilisha UN imetengenezwa kwa kutumia namba 13. Yapo matawi mawili yenye majani 13 kila tawi, ikimaanisha 13 mara 13. Na pia ipo miduara minne tu iliyokatwa katika vipande 8 na kila kipande kina sehemu 4. Hesabu ya 4 mara 8 ni sawa na 32. Lakini mduara wa tano ambao upo katikati ya nembo hiyo haukukatwa.
Hivyo hufanya hesabu ya 32 jumlisha 1 ambayo ni sawa na 33. Namba 33 ni namba takatifu kwa wajenzi huru na pia inawakilisha daraja la juu kabisa la digrii 33 anazofikia muumini wa dini ya kishetani. Mwaka 2005, ikiwa ni baada ya kutimiza miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, taasisi ya Umoja wa Mataifa ilionyesha uwazi kuwa ni taasisi inayoongozwa na taasisi nyingine ndani yake. Wajenzi huru huweka maana mbili kila pale ambapo hutekeleza tukio lolote lile. Maana ya kwanza inajulikana kama exoteric meaning, yani maana iliyo wazi, ambapo maana ya pili hujulikana kama iliyofichika na pia hujulikana kwa waumini wachache sana wa dini ya waabudu shetani. Katika mkutano huu, kwa maana exoteric meaning, nembo ya Umoja wa Mataifa inawakilisha sifuri ambayo inaleta namba 60 kumaanisha umri wa Umoja wa Mataifa. Lakini kwa maana ya exoteric meaning, alama hizo zinawakilisha namba 666, yani 666. Chini ya namba 6 yenye nembo ya Umoja wa Mataifa kuna maneno ambayo husomeka hivi: a time to renewal, yenye maana ya wakati wa kufanywa upya. Hii inamaanisha kwamba mwaka 2005, ikiwa ni miaka 60 ya uwepo wa Umoja wa Mataifa, ulikuwa ni mwaka wa kuzitia nguvu upya ajenda 36 za wajenzi huru. Tangu wakati huo kumekuwepo na kasi kubwa zaidi ya utekelezwaji wa ajenda 36, ambapo bila shaka muda sio mrefu lengo la kuanzishwa kwa United Nations Government, yani serikali ya muungano wa mataifa yote, ikiwa ndiyo lengo kuu la wajenzi huru, hatimaye linakwenda kukamilika. Lakini kana kwamba haitoshi, wajenzi huru wanafanikiwa kuingia ndani ya taasisi za makanisa na ndani ya makanisa yenyewe pia. Mojawapo ya nembo ya Illuminati zilizoingizwa ndani ya makanisa ni pamoja na alama ya samaki au jicho, kama inavyoonekana kwenye nembo ya duka la vitabu la Faith Book Store ambalo linahusika na kuuza CD za nyimbo na vitabu vya dini ya Kikristo, pamoja na nembo ya taasisi ya Adventist Community Health Center ya kanisa la GCSDA. Wakati alama ya samaki inawakilisha Mungu Dagon, alama ya jicho inawakilisha jicho la Mungu wa wajenzi huru ambalo husemekana kuwa na uwezo wa kuona vyote. Huu ni mwendelezo wa dini ya Babeli na wajenzi huru wa mnara wa Babeli wa kiroho. Babeli ya kale ilitumia alama, nembo na hesabu sambamba na ishara pia. Kwa upande wa orodha ya mapapa kama ilivyotolewa na St. Malachi, papa namba 261 alikuwa ni Pius wa 11. Alianza mwaka 1922 hadi mwaka 1939 akiwa na kauli mbiu ya Fides Intrepida. Akafuatiwa na papa namba 262 kwa jina la Pius wa 12 kuanzia mwaka 1939 hadi mwaka 1958 akiwa na kauli mbiu ya Pastor Angelicus. Papa namba 263 alikuwa ni John 23 kutoka mwaka 1958 hadi mwaka 1963 akiwa na kauli mbiu ya moto Pastor and Marine, ambaye kabla kuchaguliwa kwake alikuwa ni mzee wa Venus, mji ulioitwa Marine City. Kisha akafuatiwa na Papa 264 kwa jina la Paul wa sita kuanzia mwaka 1963 hadi mwaka 1978 aliyepewa kauli ya Flos Florum, yani Flower of Flowers, ua la maua. Tukumbuke kauli mbiu hizi hazitokani na papa muhusika, bali ziliandikwa na St. Malachi miaka kadhaa kabla ya mhusika kushika wadhifa wake. Mwaka 1978 alichaguliwa Papa Yohana Paulo wa kwanza, ambaye jina lake halisi ni Albino Lucia. St. Malachi alitabiri juu ya Papa Yohana Paulo wa kwanza mwenye namba 265 na kumpa kauli mbiu ya De Mediatet Lunae, yani wa nusu mwezi, kwa maana ya atakayetawala nusu mwezi mmoja na nusu ya mwezi mwingine. Inasemekana kwamba papa huyo Aliuawa kwa sababu alikuwa ameamua kuwafutilia mbali waumini wa Freemasons ndani ya Vatican. Padre Pius Compton anasema kwamba kufikia miaka ya katikati ya 1800 taifa la Italia lilikuwa tayari limetekwa na Illuminati. Hata hivyo, ofisi ya Papa ilikuwa nje ya utawala wao pia. Compton akaendelea kusema ya kwamba kufikia miaka ya 1960 tayari Illuminati walikuwa wamejiingiza katika dini zote ulimwenguni. Hata sasa tuna manabii wengi ambao hawana upako wa Mungu wa mbinguni. Wengi hutumia nguvu za Mungu wao tu ambaye ni Shetani, jambo ambalo linawafanya wafanye miujiza na kupata utajiri. Hii ilithibitishwa na ziara ya Papa Paulo wa Sita kwenye Umoja wa Mataifa wa UN Oktoba 4 mwaka 1965 alipohutubia mbele ya viongozi wa dini kubwa sita ulimwenguni ambazo ni Buddhism, Hinduism, Islam, Judaism, Confucianism na Wakristo. Compton anasema kwamba hotuba hiyo ilifanyika ndani ya chumba maalumu kwa ajili ya ibada ya Illuminati kwenye jengo la Umoja wa Mataifa. Wajenzi huru wanafanya maisha yaonekane magumu sana, kiasi kwamba wengi wanatafakari zaidi ugumu wa maisha na wanashindwa kumfahamu adui wao ni nani. Wanafanya watu wasipate muda kutafakari na kugundua jambo. Lazima akili zao zielekezwe zaidi kwenye shughuli za biashara. Kwa njia hiyo, mataifa yote yatamezwa kwenye kutafuta faida, na mbio hizo zitawafanya wasimfahamu adui yao. Watu wengi hawana muda kutafakari kwa sababu akili zao zimeelekezwa katika kutafuta mali za dunia. Wajenzi huru hutumia kanuni tatu katika kazi zao. Kanuni ya kwanza inaitwa order out of chaos, yaani kusababisha machafuko ili kuleta mabadiliko yaliyokusudiwa. Ya pili ni namba na hesabu, na tatu ni nembo, alama na ishara. Hata hivyo, rangi ni nyenzo nyingine pia ambayo ni muhimu sana ya mawasiliano yao. Rangi kwa dini ya wajenzi huru na mnyama wa namba 666, yani 666, zina maana kubwa sana, zikiwa zinatumika kama ishara maalumu. Rangi huonekana kwenye mavazi, sakafu, kuta za loji na katika kila sherehe ya kupanda kwa daraja la digrii. Kwa vile wajenzi huru wanaiga alichokianzisha Mungu wao, walichukua matumizi ya rangi na kupotosha makusudi ya Mungu, kama ambavyo wanatumia namba na hesabu na kuchanganya namba takatifu. Kadhalika pia hutumia rangi kuu na rangi ambazo zinapatikana kutokana na mchanganyiko wa rangi kuu. Rangi kuu ambazo hutumiwa na wajenzi huru ni nyeupe, nyeusi, nyekundu na bluu. Amskelmea yeye alikuwa anatumia rangi nyekundu na alifanikiwa kutengeneza ngao ambayo ina rangi nyekundu na akaipatia jina la Red Shields, yani ngao nyekundu. Mazulia mekundu ambayo hutandikwa chini ili wafalme wapite juu yake. Jambo hili sio la kubahatisha, ni la desturi la mataifa mengi sana. Digrii ya kwanza Freemasons inaitwa Entered Apprentice, ya pili inaitwa Fellow Craft na ya tatu ni Master Mason, ambapo kwa pamoja zinaitwa The Blue Lodge, Symbolic Lodge of Masonry, na kuifanya rangi ya buluu kuwakilisha loji na majumba ya ibada za wajenzi huru. Tukumbuke rangi ya buluu ni rangi ya paa la dunia yote, yani rangi ya mawingu. Kwa kuzipatia jina la Blue Symbolic Lodge of Freemasonry, walimaanisha digrii tatu za mwanzo zinawakilisha paa la dini ya wajenzi huru. Na kwa vile Mungu wao aliweka maazimio ya Isaya 14 mstari wa 13 hadi 14, atazidi kutekeleza maazimio yake kwa kutumia rangi ya buluu ambayo hufanana na mawingu. Sasa hao ndiyo wajenzi huru. Umoja wa Mataifa unazidi kufanya maisha kuwa magumu sana, na watu wakimbilie huko ili maisha kuwa simple, kama kumsukuma mlevi kwenye shimo. Mwandishi ni Fredi Nyaluchi na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Pia unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VOLDER BN Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.
Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi cha Padre Pio kilichopo manispaa ya Temeke, Dar es Salaam kinatangaza nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2021-2022 kwa kozi za Clinical Medicine, Pharmacy na ustawi wa jamii. Kozi ya Pharmacy ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu wa kuanzia D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo kemia na biolojia. Kozi ya Clinical Medicine katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4 ikiwemo fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ustawi wa jamii ngazi ya certificate na diploma unatakiwa kuwa na ufaulu kuanzia alama D kwa masomo yoyote manne isipokuwa somo la dini. Nafasi kwa wanaotaka ku upgrade level 5 na 6 pia zipo. Wanafunzi watatu watakaofanya vizuri katika masomo watapewa tablets mpya kabisa. Wanafunzi wote wa level 6 na upgrading level 6 watapewa tablets mpya kwa ajili ya kujisomea. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma za hostel. Ada za Padre Pio ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Tuma maombi yako kupitia www.pcohas.ac.tz au fika chuoni Padre Pio mkabala na hospitali ya Rufaa Temeke. Kwa maelezo zaidi wapigie 0757 74 35 47 au 0717 68 25 86.